Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
By the way, issue ya MWIJAKU bado ime take over na bado ipo kwenye trend kwa issue ambayo ilitokea. Watu wengi pia wanasubiri kuweza kuona kile ambacho kitazungumzwa na mke wake na MWIJAKU ama mama ambaye ni wa watoto wake, na of course wana familia wanaishi pamoja na MWIJAKU. Sasa iko vipi, mama wa familia ama mke wa MWIJAKU anaichukuliaje hii issue ama imemuathiri kwa kiasi gani? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao watafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele kwa maana kuweza kuturn on notification kila ambapo information hizi tunakuwa tumezichapisha, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Home of Entertainment, izungumzia Dundee TV. Karibisha na rafiki yako na mtu mwingine wa karibu. Of course, kwa issue ambayo inaendelea, watu wengi wanafahamu ni kuhusiana na issue ya video pamoja na picha za utupu ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi kubwa sana ambayo ilitokea ama baada ya issue hiyo kuweza kutokea, ambayo imemhusisha msanii, lakini pia imemhusisha pia miongoni mwa waigizaji mwingine pia, namzungumzia MWIJAKU pamoja na Menina. Kila mtu amekuwa na maoni ya tofauti ama kila mtu alicomment kwa namna ya kipekee. Wapo ambao wamejaribu kuweza kusimama kwa upande wa Menina na kuzungumzia vile vitu ambavyo vimetokea, kwamba kuna mambo mengi ambayo pia yanaweza kutokea, na baadhi ya watu wameamua kuweza kusimama naye na kuweza kuhakikisha kwamba ili jambo ama hii issue inazungumzwa na mambo yatakwenda vizuri. Lakini pia kuna wengine ambao wamekuwa na comments ya tofauti kwenye kile ambacho kimetokea ama kwenye kile ambacho kilitokea. Miongoni mwa watu ambao pia waliwahi kuwa na hasira maybe na MWIJAKU ni pamoja na Esma Platnumz ambaye kwenye moja kati ya interview alishawahi kusikika kwamba Diamond Platnumz amekuwa akidate na watu mbalimbali na kuwachezea ama kama kuwapotezea muda, na yeye sasa imegeuka ama ndugu zake sasa hivi wanafanyiwa hivyo. Aliwahi kuzungumza hivyo. Na Esma Platnumz baada ya tukio hilo lilivyotokea pia alisikika akizungumza na akisema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kile ambacho alikuwa anawasema ama kile ambacho alitusema familia yetu akatuandama, alafu ni mtu ambaye sisi tulikuwa hatumjui wala nini, lakini tunashangaa alikuwa akituongelea sana, lakini leo na yeye yamemkuta ama yamemgeukia kwa upande wake. By the way, sio issue ya kusema kwamba unafurahia ama unasema kwamba unachekelea kwenye kile ambacho kimetokea, ila ni kwamba kilichotokea ni kitu ambacho kinatakiwa pia kuweza kupigwa vita ama kukoma, kuacha kuendelea kutokea kwa ajili ya kuweza kulinda kizazi kingine ambacho kitakuwa kinakuja, kama kizazi ambacho kitaendelea kuja, wasije wakafuatisha kupitia kwenye hivi vitu ambavyo vinatokea kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni maoni tu ya watu tofauti tofauti na kupitia kwenye mitandao mbalimbali vimeendelea kuweza kuzungumzwa. Sasa miongoni mwa kitu ambacho watu wengi wanakisubiri ama walikuwa wanasubiri ni kuhusiana na mke wa MWIJAKU, na kama ambavyo unafahamu, of course ni watu ambao wana mapenzi ama ni couple ambayo ina show love na maisha ambayo pia tumekuwa tukiona kupitia kwenye mitandao ya kijamii kupostiana kwa hapa na pale, lakini pia hata kwenye baadhi ya interviews ambazo MWIJAKU ameshawahi kuwepo, pia amekuwa mara nyingi sana akikiri na kusema kwamba anampenda sana mama watoto wake na hawezi kuchepuka, na ikitokea ama kumtongoza mke wake pia ameshawahi kuzungumzia, kwa sababu sema kuna baadhi ya watu ambao wameshawahi kumjaribu kumtongoza na wengine anawafahamu na wengine ameshawahi kukuta messages kwenye simu yake DM na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikitokea kwa mke wake. Sasa mke wake na MWIJAKU, toka issue ambavyo imetokea ama toka jambo hili lilivyotokea, Hakuna chochote ambacho kimeendelea ama hakuna chochote ambacho ameweza kukizungumza wala kusikika sehemu yoyote, maybe kuzungumzia issue ambayo ipo sasa hivi inazungumzwa kama jambo ambalo lina trendi, lakini pia ni kivipi ambavyo ameathirika ama imemuathiri kiasi gani kwa baada ya taarifa hizi ambazo zilikuwa zikisambaa ambazo zimemhusisha mume wake na vitu vingi kama hivyo. Hajazungumza. Sasa nafikiri endapo akizungumza ama kama atasema jambo lolote, basi tutafahamu na kwa upande wake iko vipi, kama ana feel vipi kwa tukio ambalo limeweza kutokea, japokuwa bado baadhi ya vitu haviwezi kufanyiwa maamuzi na kile ambacho kimesemwa kwamba baadhi ya vitu lazima vifanyiwe uchunguzi kwa ajili ya kuweza kuona namna gani sheria inaweza ikafanya kazi yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ama baadhi ya vitu bado vinaendelea kuhusiana na sakata hili la kusambaa kwa baadhi ya picha pamoja na video ambazo zinaonyesha watu wako faraga, na of course MWIJAKU ndo ametajwa sana kwenye issue ambayo ina trend kwa sasa hivi. Lakini pia ukiachilia mbali mke wake na MWIJAKU, yeye mwenyewe MWIJAKU kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ama kwenye kurasa zake za Instagram na nini, pia hajazungumza jambo lolote ama kusema chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Posti yake ya mwisho ambayo aliposti sasa hivi ina siku 4 hivi, aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na hakuna chochote ambacho kimezungumzwa ama posti hizo hazina uhusiano na chochote ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Kwa maana yake ni kwamba maisha yanaendelea kama kawaida, maybe kwa sababu ya hicho ambacho nimesema kwamba uchunguzi utakapokamilika ama mambo yatakapokuwa yamekamilika, basi tutasikia pia baadhi ya vitu ambavyo havijazungumzwa ama baadhi ya vitu ambavyo vilitakiwa pia watu waweze kufahamu na kujua ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea. Ila kwa yote ni kila mtu amekuwa na maoni yake ya tofauti na kuhusiana na issue ambayo imetokea miongoni mwa wasanii pia waigizaji wa filamu hapa nchini. Irene Uwoya aliteka attention baada ya issue hii ilivyotokea kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kwa haya yanayoendelea ni bora nife na utamu wangu. Kwa ni tension tu ya kila mtu ambavyo ameweza kuichukulia. Of course imekuwa ni baadhi ya matukio ambayo yanajirudia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia yamekuwa yakichukuliwa sheria kali za kinidhamu kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa zinasema kwamba ni uvunjifu wa maadili, kwa sababu faraga ama mnapokuwa faraga haitakiwi kuweza kujirekodi maybe, kwa sababu faraga mnakuwa mko wenyewe, na kufanya hivyo inapelekea pia baadhi ya watu wengine ambao wanafuatilia ama watakutana na hivyo vitu wanaweza wakapata athari, kwa maana ya kuweza kuathirika, lakini pia kuweza kuharibu kizazi kingine ambacho maybe kinakuja. Lakini pia ukizingatia vitu ambavyo vinatokea vimekuwa vikihusisha baadhi ya watu ambao ni maarufu ama watu ambao wana mashabiki wengi sana wanaowafuatilia. Pia kibiashara inaweza ikaathiri kwa mtu ambaye anafanya hivyo vitu, na ukizingatia biashara zake kama deals za matangazo ambazo anazo, lakini pia mashabiki ambao wapo nyuma yake. Kuna baadhi ya watu wana love na mtu, yani anampenda mtu kulingana na kile ambacho anakifanya, mpaka anapelekea ama huwa inapelekea yeye pia kuweza kufatisha baadhi ya vitu ambavyo mtu yule amekuwa akivifanya. Tunawaita hao ni die fan, yani mashabiki wa kufa wale ambao chochote ambacho atakifanya basi na yeye anaweza akakifanya. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya, kwa sababu endapo ikitokea kitu kama hichi, yule shabiki ama yule mtu wa karibu ambaye anampenda huyo mtu, ikitokea naye amefanya, maana ni kwamba kizazi tunaendelea kukiharibu ama vitu vingine vingi vinaendelea kuharibika. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kuna impact kubwa sana kwenye tukio ama kwenye jambo ambalo linaweza likatokea. Ndio maana baadhi ya watu wanasema kwamba usuperstar ni mzigo wa mwiba, ukiubeba tu unaumia. Kwa hiyo tusubiri tuone, issue ipo kwenye masuala ya kisheria, Na uchunguzi unaendelea kufanyika. Basi baada ya kufanyika na ripoti ambayo itatolewa ama maamuzi ambayo yatatolewa yatakuwa, nafikiri ni kitu ambacho kitakuwa kiko wazi, hakitafichwa. Kwa hiyo watu watafahamu pia, mashabiki na watu mbalimbali ambao wanaendelea kufuatilia kwenye ambacho kinaendelea kwa sasa. Usikae mbali, kaa karibu na sisi ili taarifa hizi na information nyingine nyingi ziwe zinakufikia kwa urahisi zaidi kupitia hapa Dan D TV. Jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo una turn on notification kwa maana ya kubonyeza alama ya kengele, alafu taarifa ikitoka tu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nayo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, ili pia tuendelee kufahamu vingi ambavyo vinaendelea. Comments yako ama maoni yako ni muhimu sana, lakini hakikisha unazingatia kanuni na taratibu za mitandao ya kijamii. Lugha mbaya ikiwemo matusi, kejeli hairuhusiwi wala haifai kabisa. Ukijikuta miongoni mwao, basi pengine unaweza ukajikuta sehemu ambayo hukutakiwa kuwepo kwa wakati huo.